Ndugu zanguni Waislamu, tarjama ama tafsiri ya khutba ya Sheikh wetu Abdul Qadir Muhammadu Al-Ahdali, anwani ya khutba yake inaeleza kuwa ujumbe kwa vijana wetu na watoto wetu. Anasema, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha thamani na ghali kabisa ambacho umma unakimiliki ama taifa unakimiliki ni vijana wake. Lakini pia anasema kuwa taifa hupimwa kupitia vijana wake. Taifa lolote lile nguvu yake hupimwa kupitia vijana na sio kupitia watoto ama wazee, bali nguvu ya taifa huangaliwa vijana wake. Na dalili ya hayo yote ni pale ambapo jamii yoyote ile itakapofikwa na hatari ama shari, wa mwanzo kabisa kuwajibika ama kuulizwa ni vijana, bali na ambao wanatakiwa wawajibike kuondosha tatizo hilo ni vijana. Hivyo basi ni kuonyesha ya kwamba vijana ni nguvu kubwa mno katika taifa lolote lile. Na pale ambapo vijana wanapokuwa na nguvu, vijana wanapokuwa madhubuti, na taifa linakuwa madhubuti. Lakini pia pale ambapo vijana wanapokuwa madhaifu, basi pia na taifa huwa linakuwa dhaifu. Anasema, enyi vijana, tambueni ya kuwa nyinyi ni walengwa, bali nyinyi mnawindwa mno na makundi mengi kabisa yaliyopinda, bali na makundi ambayo yanaeneza ufisadi katika ulimwengu. Walengwa wakubwa kabisa ni nyinyi vijana. Enyi vijana, lazima mjue pia kuna kundi la magaidi, kundi ambalo linahamasisha ugaidi katika jamii. Walengwa wakubwa wanaowindwa mno ni vijana, ili waweze kujiunga na makundi kama hayo. Lakini pia na kundi lingine ama makundi mengine kama vile makundi ambayo yanayotuhamasisha na yanatutaka sisi tuingie katika ulevi. Wote hawa wanatutaka sisi vijana ama wanakutakeni nyinyi vijana muwe kama wao, bali wanawawinda zaidi nyinyi. Anasema Sheikh, pana kundi ambalo limepinda, linadai jihad, linadai mapigano na linataka kuwahimiza vijana ama linawahimiza vijana kufanya uasi katika taifa, bali na kueneza fitna katika jamii, bali katika dola kiujumla. Na kundi hilo pia linahamasisha kuleta mkanganyiko katika maisha ya watu, bali na kuwafanya watu waishi katika hofu iliyokuwa kubwa mno. Ndugu zanguni Waislamu, katika makundi hayo kuna kundi ambalo linalohamasisha watu kukufurishana, bali linahamasisha watu wawafanyie takfir wale ambao ni Waislamu wenzao. Pale ambapo utakapoenda kinyume na misimamo yao, wao wapo tayari kukutoa katika Uislamu, kana kwamba wao ndio ambao waliobeba tiketi ya Uislamu. Wapo na nyinyi mnawatambua. Kwa hivyo tunahamasishwa na Sheikh wetu, Allah muhifadhi, tuwe makini zaidi na vikundi vya namna hii, wasije kukushawishi, wasije kutushawishi tukawaiga na tukawa kama wao. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika vijana wetu vile vile wanawindwa mno na wanawindwa mno na vijikundi ambavyo vinahamasisha ulevi. Na mkiangalia kwa umakini zaidi, Ni vijana wangapi ambao maisha yao, matarajio yao, malengo yao yameharibiwa na ulevi? Wangapi ambao wameamua kujiingiza katika ulaji wa unga, ama wangapi ambao wameamua kujiingiza katika uvutaji wa bangi ama kilevi chochote kile, imekuwa ni sababu ya kuharibu matarajio yao na malengo yao. Kwa hivyo tujue ya kwamba kuna kundi, bali kuna makundi ambayo yanahamasisha vijana waweze kujiingiza katika ulevi, ulevi ambao umekuwa ni sababu ya kuharibu matarajio yao. Na matokeo ya hayo ni kwamba sasa wamepata hasara katika dunia, bali pia na akhera wamepata hasara vijana hawa ambao wamehamasika na wakahamasishwa wakajiingiza katika ulevi. Hivi leo wanajuta na wamekuwa si wenye kujielewa. Kwa hivyo tujue kuna makundi ama kuna kundi la namna kama hii. Ndugu zangu Waislamu, ni mara ngapi tumeona kuwa ulevi umesababisha uchumi kuyumba? Ni mara ngapi tumeona mataifa mengi yametetereka kwa sababu tu ya ulevi, na kwa sababu walengwa wakubwa zaidi ni vijana, na kwa sababu vijana ndiyo nguvu ya umma. Pale ambapo itakapoharibiwa taifa nalo linaharibika. Kwa hivyo ulevi umesababisha madhara yaliyokuwa makubwa mno katika jamii. Bali vijana wengi wameharibu tabia zao, tabia zao zimekuwa mbovu kwa sababu ya ulevi. Ulevi ndiye mama wa maasi. Ulevi ni hatari mno, unaharibu akili za vijana, bali na watu wengi ambao wanajiingiza katika ulevi. Ayuha shabab, enyi vijana, lazima mjue ya kwamba haifichikani kwenu nyinyi ya kwamba kuna mapambano makubwa mno katika dunia, mapambano ambayo yamewekwa rasmi, yamenadhimiwa na kuundwa madhubuti. Makundi hayo ama mapambano hayo yakiongozwa na walinganiaji wa machafu, walinganiaji wa mabaya, na malengo yao makubwa kabisa ni vijana. Ukiangalia malengo hayo ni malengo ya kuharibu maumbile ya vijana, bali malengo ya kuharibu tabia za vijana. Miongoni mwa hao ni maduat ama walinganiaji ambao wanalingania katika mapenzi ya jinsi ya moja, mwanaume kumwendea mwanaume mwenzake, bali mwanamke pia kumwendea mwanamke mwenzake, yani kwenda kinyume na maumbile. Bali hili jambo ni jambo hatari mno na linatakiwa lipigwe vita sana. Sasa Shekhe anasema kuna kundi ambalo linahamasisha mno vijana wajiingize katika kundi lao, kundi ambalo ni chafu na halifai kabisa katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, mnawaendea wanaume katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mnaacha alichokuumbieni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wake zenu, bali nyinyi ni watu mliokuwa mmepetuka mipaka mno. Kitendo cha qaumu Lut, watu wa Lut, Nabiyuna Lut alayhi salam, walikuwa na tabia ya kuendeana wanaume kwa wanaume, lakini jambo hili limerithiwa na baadhi ya watu katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tujue ya kwamba kuna walinganiaji ambao wanatuhamasisha sisi tuwe miongoni mwao, bali tufanye vitendo vya qaumu Lut ili tuwe pamoja na wao. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani atakayefanya kitendo cha watu wa Lut. Alisema mara tatu kwa uhimizo wa hali ya juu na usisitizo wa hali ya juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani Yeyote ambaye atakayefanya vitendo vya kaumu Lut, ima amwendee mwanaume mwenzake ama amwendee mke wake. Na ndio maana sheria ya Uislamu kwa kuonyesha ya kwamba jambo hili ni hatari imetuhimiza, bali kama sheria itakuwa ni ya Kiislamu ndio ambayo inatuongoza, tutakapomkuta anayefanya kitendo hiki, basi huyu anatakiwa auliwe, kuonyesha ya kwamba jambo hili ni hatari mno. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika vijana wetu wanalengwa, bali wanawindwa mno katika dini yao na dunia yao. Wanahitaji kuharibiwa, wani hayo makundi yanahitaji kuwaharibu hao vijana katika dunia yao, wapate hasara duniani, lakini pia wapate hasara katika dini yao. Na mkichunguza walengo wakubwa kabisa ni vijana wa Kiislamu, wanapigwa vita kubwa mno. Sheikh anaendelea kusema ni imefika ama imewadia kwa wazazi, bali kwa walezi, walazimiane na watoto wao, walazimiane na vijana wao, wahakikishe ya kuwa vijana wao wanawalinda, wanawaelimisha na wanawachunga, ili wasije kukwapuliwa na makundi haya yaliyokuwa mabaya, makundi ambayo yanahamasisha ugaidi, makundi ambayo yanahamasisha ushoga, makundi ambayo yanahamasisha machafu mbalimbali. Lazima kwa mzazi ama mlezi awe makini na achunge kizazi chake na kumtanguliza Allah, aweze kukiepusha hiki kizazi kisije kikaingia katika hawa wachafu ambao wana wawinda hawa vijana. Anamalizia shekhe kwa kusema kwamba umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maradhi yake ni madhambi, maradhi yake ni madhambi, lakini tiba yake ni istighfar. Tujitahidi kuleta istighfar, kusema astaghfirullah, lakini ponyo sasa ambalo litatuponyesha na maradhi yote haya ambayo yanatuzunguka, bali tunawindwa hususan vijana. Ponyo lake ndugu zanguni Waislamu ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tusije tukarudi katika maasi hayo kama ikatokea wewe tayari umeshajiingiza katika maasi hayo, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena toba ya kweli kweli. Kwa hivyo tulazimiane na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tusije tukadanganyika, bali tusije tukakubali kushawishika na kujiingiza katika uasi ama machafu ambayo wanatuhimiza ama vinatuhimiza hivi vijikundi ambavyo vimetajwa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni tarjama fupi kabisa ya khutba ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali, Allah amhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.